Ameanza ziara rasmi katika eneo la Nyanza huku akiwahakikishia Wakenya kwamba serikali yake itashirikiana na viongozi wote bila kuzingatia misimamo yao ya kisiasa. Rais alizindua miradi kadhaa katika kaunti ya Homabay. Rais atakamilisha ziara yake katika eneo hilo siku ya Jumamosi baada ya kuhudhuria sherehe ya kumkaribisha nyumbani waziri wa teknolojia, mawasiliano na habari na uchumi wa dijitali Eliud Owalo. Achola Simon anatuarifu zaidi.
Now it's barely just slightly more than a month, and you are back and you've kept the promise. And on behalf, of course, of your government as one of your officers, but also on behalf of the people of Homa Bay, we want to say thank you and karibu tena Homa Bay.
We as leaders must join hands with you, the presidency, to ensure that we have a strong, prosperous nation that is a fit inheritance for our children. We agree that development across Kenya should never be discretionary and should never be discriminatory. And Your Excellency, I want to assure you that with the spirit that you set in the 2-hour meeting that we had with the leaders of Homa Bay, that you are doing well, Your Excellency.
We thank you very, very much for your visit. And the people of Homa Bay here welcome you here and welcome you and every other time so that we can partner for the sake of development of our county. Your Excellency, there are no people for national government and people for county government. These people are the people of the Republic of Kenya. And therefore, as the Constitution anticipates, we must work together to be able to deliver for the people of this people, for of the people of this county, the services that they elected us to deliver. As Moses said, we know that as a county, we were azimionated to the core. We voted nearly 100% for Azimio, and we are Baba's people, but we thank you that you have agreed as the president of the nation to come together with us so that we can develop our country moving forward.
Hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna kaunti itabaki nyuma. Tutaenda sote pamoja. Nataka pia mjue mimi niko tayari na nimekubaliana na hawa viongozi wenu kufanya kazi na viongozi wenu mliowachagua wote hapa Homa Bay na katika kila sehemu ya Kenya, kwa sababu tunataka kutimiza malengo ya kupeleka Kenya mbele, na hiyo malengo hayatatimika kama hatutafanya kazi kwa pamoja. Hapa leo tumeanzisha mambo ya low cost ama affordable housing. Tutajenga nyumba hapa 5,000 na tutahakikisha ya kwamba bei ya kulipa hiyo nyumba itakuwa ni kati ya shilingi 5,000 na 10,000, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako. Hakuna tena mambo ya kulipa rent. Nyinyi mnanielewa? Na hatutajenga tena hapa Homa Bay peke yake. Tutajenga kule Oyugis nyumba zingine, tutajenga kule Kendu Bay nyumba zingine, tutajenga kule Mbita nyumba zingine, tutajenga kule Sindo nyumba zingine. Tuhakikishe ya kwamba katika kila sehemu hapa Homa Bay kuna program ya low cost housing, na hiyo program vile vile ni program itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wetu. Na mumesikia tumekubaliana na viongozi wenu wa county, wakati tunajenga hii manyumba yote, wale mafundi, wale wafanyabiashara wote watakaokuwa suppliers watakuwa ni watu wa hapa Homa Bay. Hakuna mtu atatolewa Nairobi, hakuna mtu atatolewa Kisumu,